Fulani kwa kazi juu labda akuwe mdosi wa huko ama hii company ikuwe yake. Kwa hivyo sasa kitu yenye nafanya, kama amenipenda na mimi nishakubali. Sasa Waingoo jipange, hii ni 2021. Kama nimepata wa kunisaidia na nimeweka ng'ombe kwa nyumba, si nitoke na huko.
Eka yote ni yangu. So nataka utulie hapa kabisa nikupe biashara.
Asante sana boss.
Usiniite boss. Usiniite boss. Niite Keishy. Boss, wachia wafanyikazi yao because from now henceforth I want you to be na hii ni funguo ya gari zako, utakuwa unaenda nayo. Nayo hii ni kadi ya mafuta.
Hello.
Yes. Unakumbuka ile gari nilikuwa nimetumana iletwe?
Eh, Waingoo,
Hey, bye mchungaji.
mzuri sana kabisa, labda wewe.
Uko mzima? Okay. Mimi niko mzima kabisa.
Ehe, Bwana asifiwe.
Amen.
Unafanya nini huku?
Niko natafuta kaploti hapa.
Eh, kaploti. Ehe.
Naona Mungu akifanya miujiza.
Nami nimetoka ushirika hapa, naelekea manyumbani.
Aha. Oh, hiyo ni vizuri.
Ehe. Uye ploti ni umepata kazi, umeambiwa ulime ama unaendaje?
Nilikuwa natafuta ploti yangu nataka kununua. Naona Mungu akifanya miujiza.
Haya, unaendeleaje lakini?
Niko mzima kabisa.
Kanisani sijakuona muda mrefu.
Nisamee tu kidogo shughuli hapa na pale unajua.
Eh. Ehe. Eh, Kerubo ako aje nyumbani?
Mambo na Kerubo.
Eh.
Pastor, hapo Mungu alinidhulumu kabisa.
Ehe.
Na naweza sema Mungu amenidhulumu, lakini tena amefika mahali akanionea huruma.
Mhm. Mhm.
Unaona mambo inabadilika.
Nakutafutia kazi mahali Waingoo, ndio muishi maisha mazuri. Iko karibu kuingiana.
Usijali pastor.
Eh.
Mimi nilipata kazi na nilipata kazi kwa Kesh Enterprises Limited.
Aha. Glory, glory, glory. Ehe. KC Enterprises Limited.
Yeah.
Najua hiyo kampuni.
Yeah.
Hiyo ni kampuni kubwa na najua yeye ni dereva mzuri.
Yeah.
Ehe.
Mimi si huko sijaandikwa kama dereva.
Eh.
Nimeandikwa kama GM manager.
General Manager.
Exact. Yeah.
Ah.
Hiyo naona Mungu amefanya vitu.
Sifa kwa Bwana. Si unaona sasa?
Yeah.
Nimeona kazi yangu imekuwa rahisi. Juu sasa mlikuwa mnaulizana kazi, hauchangii familia. Sasa naona mkiishi vizuri na Kerubo.
Ai. Hapo pasa kwa Kerubo sioni kama ni vizuri. Hiyo haikuwa mbavu yangu. Ni kama kuna mtu alikunywa mbavu yangu supu. So
Huwezi sema mbavu yako ilikunywa supu Waingoo.
kwa sababu huyo mwanamke amenitesa, nikimbele mbele kasuku.
Sasa hii umepata kazi, mtaishi vizuri.
No, pastor. Mungu akikubariki nawe tena ufanye nini? Badilisha maisha.
Aha.
Nikuulize pastor, nikuulize tu kwa ukweli.
Aha. Uliza, uliza Waingoo.
Niambie tu ukweli.
Eh.
Sasa umefungwa, ukawekwa huru.
Mhm. Mhm.
Utarudi hiyo jela yenye ulikuwa nini na umeachiliwa huru.
Ukiwa umefungwa alafu ufunguliwe, huwezi kukubali kurudi.
Basi. Hiyo ndio mimi siwezi rudi.
Lakini Waingoo, hiyo haikuwa jela ulikuwa.
Ai, we imagine. Kitu ya kwanza, hiyo nyumba nimewekwa, mimi ndio nafua nguo. We imagine pastor. Kuna mtu anaweza sikia kweli? Mimi namfulia nguo ya ndani hata. Kitu ya pili, mimi ndio maid wa hiyo nyumba. Kitu ya tatu, ai pastor, mwanamke hata akifika kwa nyumba, unaona hii hati masikio. Naomba tu kwa sababu nimekuwa GM. Hii masikio naona sisikingi vizuri. Inanibidi mpaka niende hospitali juu hii mwanamke papa ni kasuku. So mimi siwezi kubali.
Waingoo, Waingoo, Mungu alipomuumba mwanadamu alimuumbia msaidizi wake. Kwa hivyo hata kama unafua ama hufui, inakupasa, si vibaya.
Ai, hapo pastor.
Lakini sasa venye umepata kazi, ni vyema sana sasa mkae maisha mazuri.
Hapo pastor hapana, ngumu.
Ah, Waingoo, itabidi ujaribu venye tutakaa maisha mazuri na yeye, but nitakutafuta. Kutafuta.
Ai. Hey. Mungu, kama kweli watu wanatoa ushuhuda, hii ndio ushuhuda yenye nastahili mimi niseme. Yaani nimeteswa na corona, nikakuja nikateswa na bibi, nikateswa na mawazo kwa sababu tu sina kazi.
Mungu, hii ni ushuhuda ambayo inastahili niseme kweli, kwa hakika Mungu na haulali. Mungu kabisa umenijua. Kweli, asante Mungu kwa sababu hata sikutarajia naweza pata kazi kama hii. Yaani nimepewa kukuwa manager, general manager. Ai God. Mungu asante. Ai asante, narudisha shukrani kwako. Imagine Mungu umeona mateso yenye nimepitia. Umeona vile nimeteswa na bibi. Umeona vile nimenyanyazwa. Jua tu anafanya tu kibarua, mimi sina kazi, lakini umeniinua, umenibariki nao sasa mimi ni general manager. Sikuwahi tarajia Mungu unaweza nibariki hivi. Sasa hii umenibariki. Nimepewa gari. Nimepewa hata nini ya mafuta. Eh? Ai. God. Kweli unastahili upewe heshima, upewe sifa. Imagine nimekuwa nikiwaza bibi amenikalia, amenipeleka, amenipa stress mpaka hata nowadays hii masikio yangu. Hey, itabidi sasa cause sasa mimi ni manager. I will have something, inabidi nikimbie hospitali kuunda masikio. Nimekuwa kwa shida sana. Ah, I know everything, it is good. Now I want to work. Ah, thank you God. Hey.
So sasa Waingoo, nataka nikupeleke Westlands branch ni kuintroduce to one of the supervisors and the managers on Friday.
Okay. Yeah.
Utakuwa available?
Ah, niko available na hata mi ningependa niwajue ndio ili napoanza mikakati yangu kuweka in places niwe najua na wajue ni nini yenye nataka ndio kampuni grow zaidi. Yeah, exact, yeah.
Okay. Hi, how are you, Brinkman? Yes, I'm hoping you're good. Yes, for me I'm good. Yes. Yeah, I would like you to plan on meeting on Friday morning kindly. Yes, I would like to introduce the general manager for Keishy Design Enterprises. Yes. So kindly make them to be available. Okay. Thank you. Have a nice day. Okay, you too.
Sarita, mambo, hebu kuja kidogo.
Naam. Freshi.
Mambo.
Naam, niambie.
Nilikuwa nakwambia umeniona Waingoo mahali.
Ah, acha kwanza nikupe uhondo. Nilikuwa nakutafuta sana nikupatie uhondo, lakini sasa bahati nzuri nimesha kuona sasa.
Niambie.
Nilimuona Waingoo na gari baridi, gari na toto si toto, yani toto limerembeka mama, yani akitembea hivi waweza fikiria ati yeye malaika mwenye ametoka wapi mbinguni, eh?
Wewe. Waingoo.
Naam, ndiyo nilimuona akiingia Runda, eh.
Waingoo. Kama ni Waingoo sawa. Hiyo haina shida, wacha aende, maraya huyu mwanaume. Wewe enda.
Acha nikwambia kwanza before niende.
Si.
Acha nikwambie hivi mama, mwanaume akichiti huwa anachiti na kitu ambacho kiko high class kukuliko.
Wewe tembeza huko. Kama ni wewe Waingoo, wacha aende, maraya wewe, si lazima tukae na yeye. Huyu mwanaume hii ni siku ya tatu atakanyaga kwa nyumba. Atakuwa amekuwa wapi? Huyu mwanaume asiniletee shida na hapa ni Nairobi. Atajua venye naweza mpa, asiniletee shida na hapa Nairobi. Hakuongea kwenye anaenda. Acha nimpigie simu. Hello? Uko wapi Waingoo? Nimesema kwenye ulienda ukaa huko na usirudie kurudi hapa kwangu, na sitaki kusikia hata harufu yako. Kama umeenda umeenda, na sitaki kusikia hapa. Nimesema na nimesema. Umesikia? Eti ati urudi hapa? Hapo umesema tu vizuri sana, na usirudi hapa, na sikutaki na sikutaki. Kaa hapo kwenye umepata. Nikikupata hapa Sijui venye nitakutoa nje. Wewe ni mjinga sana, hata kata hiyo simu. Sitaki ujinga yako. Peleka ujinga huko kwenye umekuwa. Hata sikutaki hapa tena. Na hapo umesikia. Wewe mjinga wewe. Karibu.
Kerubo.
Sema.
Wajua?
Yaani unataka unikalia miguu na ni kwangu, wewe sema niondoe.
Pole basi. Wajua nini? Pale barabarani sija.
Cha pole pole.
Sawa basi, nilikuwa nasema hivi, waona pale barabarani sikuwa na nafasi ya kukwambia. Wajua nini, niliogopa watu watafanya nini, watasikiza hiyo story. Alafu nikafanya nini, nikaacha shughuli zangu, nikafanya nini, nikasema acha nikufate.
Mwaga sasa msene.
Hey, acha sasa nikupe uhondo sasa.
Pole pole hapa ni kwangu.
Uhondo kamili.
Onda. Pole pole.
Sasa sitaketi.
Ongea keti vizuri, simetoa miguu.
Sawa basi, asante. Asante, nilikuwa nasema hivi, Waingoo nilimuona na toto si toto. Yaani mtoto wenyewe amerembeka hadi Waingoo mwenyewe tukaonana hivi unyo kwa unyo, lakini hakufanya nini, hata kunisalimu peke yake hakunipa salamu.
We, macho yako inafanya vizuri. Uko na miwani? Mbona ulikuwa unaangalia vizuri ama uko umeweka miwani?
Si Waingoo.
Waingoo. Waingoo. Wewe ni endelea, huna akili.
Alafu mama, nikuulize, kwani we mama mkamilifu hivi, umekamilika kwa kila kitu, mbona mwanaume anaondoka nje? Ni
Wewe umekuja.
kitu gani ambacho humpatii Waingoo ndio manake anatoka nje ya ndoa?
Wewe Sarita nakwambia, uchunge sana kama umekuja hapa kwangu. Uchunge sana. Si ati umekuja kuniambia ati Waingoo Waingoo. Umesikia kuanzia leo? Umesikia kama umekuja hapa msene ukuje msene. Si ati kuja kuniambia Waingoo ni nini kitu gani. Kama naenda enda na yeye kwenda na huku.
Ah, sasa Waingoo mwenyewe anatembea tu.
Wewe nasema simama na uende, sitaki msene yako. Out. Hata una adabu wewe. Msene ndio umeleta hapa nyenye nyenye, mkamilifu, nyenye nyenye. Hata una akili wewe. Ukikuwa na akili ungekuja kukaa hapa kwa kiti yangu kuniambia msene mambo na Waingoo. Enda na yeye hata simtaki. Najirembeza hapa kujishikilia shikilia, una adabu wewe. Najifanya hapa. Ti Waingoo Waingoo.